Welcome to our podcast today. Let me wish you a happy holiday, happy Labor Day to everyone. Na leo kwa podcast yetu tuko na mgeni ambaye amekuja kuongelea mambo kadhaa, na tusisahau kwamba kulikuwa na poster ambayo ilikuwa ishatoka already, watu washaona poster. Poster ilikuwa na topic ambayo amekuja kuongelea, na mwenyewe tutaongelea mengi wakati tutakuwa tunaendelea. Karibu mgeni.
Asante. Okay, majina yangu kamili naitwa Livingstone Juma Sichangi.
Yes.
Mimi ni mkazi wa Bukembe East Ward kutoka kijiji kinaitwa Tembelela, Kongoli sublocation, Makandoi constituency.
Na labda tunaweza taka kujua Livingstone anajishughulisha na nini? Aha.
Livingstone ni mwanabiashara. Mimi huwa napata mapato yangu kupitia kwa biashara. Anafanya biashara kadhaa ambazo mimi huwa nafanya.
So wewe ni mwanabiashara.
Yes.
Na apart from biashara, kuna mambo kadhaa ambayo naona unajishughulisha nayo. Naona sana kwenye siasa, kwa mambo ya vijana. Nikifuatilia sana siasa ya Bukembe East, napata kwamba naona wakati naangalia mtandao, naangalia venye vitu zinaenda, napata ni vijana sana. Ni vijana sana ambao wameshikilia siasa. Tuseme ni vijana ndo wanasiasa wanatumia vijana, ama ni vijana wameamua kupigania uongozi?
Unajua, ni generation yetu. Wakati unapoenda, dunia inaposonga, tunakuwa na mabadiliko. So unaona mabadiliko, wazee wetu hao wenye walikuwa wanasiasa kitambo walikuwa na mbinu zao. Lakini sisi tulipokuja, sisi tunaanza kucompare na dunia mzima. Hatucompare na nchi peke yake. So we look other countries like China, USA, wapi huko vile mambo inakuwa. That's why tunakaa chini tunaona, tukiona wizi, mambo inaenda mbaya, vijana tunaona hawa watu ni kama hawaoni. So sisi tunaona haraka haraka. Unajua tumekuja na technology, alafu tunakuwa watu na akili mingi sana kama sio watu wa kitambo. Ndio maana tumeamua siasa lazima tuingie, we give direction to this old men. Yes.
So hivyo ndio, hiyo ndio inafanya sasa vijana wameamka. Na vijana wameamka.
Yeah. Ndio maana tumeamka sana.
So unaongea kama kiongozi wa vijana Bukembe East.
Ya, mimi ni kiongozi wa vijana wa chama cha Ford Kenya.
Yes.
Naongoza Bukembe East Ward. So ninachapa siasa, ninaunganisha vijana. Na mimi huwa siendi kulingana na ati kijana akuwe kwa chama ingine. Mimi nakutana na marafiki zangu wengine hata si wa chama cha Ford Kenya. So mimi nilijiweka kupitia kwa hiyo chama ya Ford Kenya, nikasema sasa hata sitaki tu nikuwe wa chama ya Ford Kenya, nikuwe kiongozi tu wa vijana, nichukue vijana wote nifanye nao kazi.
Kwa chama ya Ford Kenya.
Kwa chama ya Ford Kenya na kando na chama pia.
Kweli kweli. Na tukiangalia vijana wa Bukembe East, pia nimeona kuna wale kadhaa wamekuja wanataka, naweza sema wanawania viti za UMCA.
Yes.
Tutaongelea kadhaa. Kabla hatujafika kwa hayo, kuna vijana ambao wanapigana sana, unapata wako frontline kutetea wanasiasa wa huko. Unaweza pata huyu anakuja anatetea huyu, Unapata pia kuna matusi kidogo.
Anatusi huyu, anatusi huyu. Kwa hivyo sasa vijana, mimi pia ni kijana.
Yes.
Na mimi nilianza kujua siasa, kuingia kusoma siasa sana mwaka wa kuanzia huko nyuma 2003. That is when mambo ya Mwai Kibaki akiingia, ndio mimi nakumbuka sana kuanzia hapo nikiona na macho hivi siasa mpaka sasa hivi. So vijana ambao wanafanya siasa na wanatusiana, mimi huwa na ukifuatilia kwa mtandao, mimi kwa mtandao na ground, mimi huwa na I give them advice. Hii siasa inaweza fanya ukufe. Hii siasa inaweza fanya upoteze maisha. Tena hii siasa iko na umuhimu wake, inaweza fanya ukue mahali fulani. So mimi huwa naambia vijana, you should not fight for that person, but una fight unaona mimi nakufa na huyu. Usiwahi fanya hivyo. Hii kwetu kama football. Politics is just like football. Mtu just support your IQ, debate, lakini mambo ya kutusi, kufanya hiyo unajaribia.
Hiyo haifai, haifai.
Juu huwezi jua huyu mtu unatusi kwa sababu una support mtu fulani, kesho yake unawapata wako meza moja.
Sasa hata unaogopa kuenda hapo juu kutusi huyo.
Kweli. Wewe sasa ndio unabaki hapo kuumia.
Eh, unabaki hapo kuumia.
Kuumia peke yake.
Yes.
Na tuangalie mambo ya kazi kwa vijana huko Bukembe East Ward. Hawa vijana wanapiga kelele. Ni wale wamepewa ka position kidogo ama ni wale tu wako nje wanataka kupigana wapate chai?
Hao wanapiga kelele ni just a competition. Just competing. Mtu anataka ajione yeye, afurahishe mwanasiasa, bosi wake, mfurahishe.
Yes.
Niliwahi cheza siasa kama hiyo, so niko na experience. Sasa unaona ukiingia kama vijana wenye wanaingia for the first time, naamka wao wanasiasa anakwambia enda useme hivi, enda wewe tusi huyo, mwambie hivi na hivi. Kwanza ndiye anakupea siri ya kufanya kuambia mwingine. So mimi wanaambia tuchape siasa ya akili, tuwachane na hii mambo ya matusi, kwa sababu at the end of the day hakuna kitu utapata. Au wanasiasa unapigana na hao wengine wako, wengine wanalia, wengine waliwachwa, walitupwa huko, bora you just help him to cling to the power. Anakusahau.
So kulingana na venye umeongea, tunaweza sema wanasiasa wa huko Bukembe East wanatumia vijana, kwa sababu umesema kuna wale wanaambia vijana, hebu enda tusi huyu. Hivyo ndo umesema.
Mimi najua ukiona we call them dogs, yani ukiona mbwa za mwitu zinabweka, ujua ya kwamba sometime amefinywa. So mimi na understand these tactics za siasa. Na vijana wenzangu, kwa sababu nataka niwaambie, you should not involve in that. Wewe cheza akili. Mimi at my age sahi mtu hawezi nitumia enda utusi mtu. We just take politics like tuchukue kama mpira, kama mimi ni mtu wa Arsenal, wewe mtu wa Man U, tupishane hivyo, alafu tuende wote tukule.
Bishane na iishe. Mkuwe marafiki tena, mrudi nyumbani.
Yeah. Tukue marafiki.
Na tunaweza ongelea, kuna kitu bado hujanijibu. Niliuliza upande wa kazi kwa vijana. Vijana wamepewa kazi kulingana na uongozi ambao uko sahihi, ama kuna bado tu ni kelele tu, vijana wanapiga tu wapate?
Kwa kulingana kupata kazi.
Kuna vijana wamepata kazi?
Ukiona like kwa county government constitution inasema kuna certain percentage ya vijana kazi walipwe, lakini mimi sioni.
Hakuna.
Sioni kwa sababu tangia election iishe in my ward naona kama vijana like wawili watatu tu, watu unahesabu tu hivi moja mbili tatu, bado hakuna kazi sioni.
Kazi
Nataka niambie vijana, unajua hatuwezi ngoja saa hii, hawezi ngoja kazi uajiriwe.
hakuna.
Hawezi ngoja kazi uajiriwe. Tumia akili yako kufanya kazi. Mimi hata watu wengine wanafikiria mimi nafanya kazi. Mimi I'm not working anywhere. Mimi niko tu na kuchapa tu manjarajara za hapa za hapa na akili akili.
Hawajajua hiyo.
Ujue vile unatafuta pesa, ujue vile una hustle, ujue mimi ni mkulima. So I advise my youth wafanye ukulima.
Kama kiongozi wa vijana, kuna project yote ya vijana inaendelea kwa wote
Project yote ya vijana
ambayo iko active, tunaweza sema wacha tuende huko tukutane na vijana kuna wakuje wa present kitu ambayo wako nayo tuone?
Project sioni, kusema tuko na vikundi, vijana wako na vikundi maybe groups, self groups ziko, lakini sasa shida ni unajua hao wanasiasa wanatuambia nendeni mkaunde vikundi, pesa iko, tuko na pesa hapa, hatuoni vikundi. Na vikundi viko, ukitembea vikundi unapata vikundi zaidi ya 10, 20 from Bukembe, even more than 20.
So tuseme hawa support.
Eh?
Hawa support wanasiasa, viongozi hawa support.
Bado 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 wanaongea, bado kusupport sioni mimi.
Tukiendelea, naona kuna wale sasa wamekuja. Kuna wale wamekuja wanawania viti za kuwa MCA. Kwa hao wenye wamekuja wote, sitaki kuwataja, najua unawajua, sitaki kuwataja. Iwapo tunapiga kura kesho, iwapo kesho ni siku ya kupiga kura, ungempea nani?
Unajua sasa hii ni mwaka wa 2025.
Lakini washaanza kampeni, washaanza kuingia kwa kuna sera watu wanauza huku ndani ndani.
Bado tuko na bado watu wanaingia na bado wengine bado wengine hawajaingia. There will be more than 20 people in Bukembe East Ward. Mimi saa hii huwezi niambia nianza kusema huyu anatosha, huyu hatoshi. Hiyo nitakuwa nakudanganya. Fanya political analyst watakwambia saa hii muda kama huyo, lakini ikifikia mwezi wa Disemba December.
Bado. Ama next year.
December, unajua tunaingia kwa 2026. Hiyo ndio mwaka ya watu kujipanga sasa. Mwaka wa 2026 ukiniuliza mwezi wa 5 hapo, Vile mambo iko inaenda hivi.
Unaweza sema ni nani?
Lakini sasa hii siwezi kuambia.
Niko sure unajua, lakini ni venye hutaki kusema kwa sababu vitu kwa ground unaona venye zinaenda, venye zinaenda.
Unajua, no. Mimi siwezi sasa sema. Mimi niko na hawa watu wote they are good friends of mine. The current MCA, Mheshimiwa Kasawa, my good friend,
Westbury.
Mheshimiwa the former MCA, my good friend, wote ni marafiki zangu. So they are good friend of mine. Najua, naona kila mtu anajaribu kukimbilia nini. Unajua watu hawezi anza mbio, unaona huyu jamaa kaanza na mbio, inaonyesha yeye ndiye atakuwa namba 1. Huwezi jua hapo mbele ya
Utaenda aje? Utaenda aje?
Utafika round 12, kumbe atafika 5 na anatoka. Unaona? Naweza kuambia sasa huyu anaweza ikifika round 6 kwa 12 yeye anatoka, anasema mimi nilikuwa nafanya hivi lakini sasa hivi nataka kusupport huyu.
Nguvu inaisha. Kweli kweli. Tukisonga, acha nikurudishe kwa vitu ambazo watu hawajui kwanza. Kuna watu walikuwa wanasema umenunua gari na hatuone gari ba.
Unajua
Uliuza, ulinunua leo ukauza kesho.
Unajua ukifanya, unajua hii dunia tuko na watu wanafanya mambo yao private, kuna mambo wanacheza chini. Lakini sisi watu wenye tuko na interest na siasa, unajua kila kitu tunafanya kidogo tu imeenda public, unaona? Unaenda public hivi, hata unajua hata unajua ukikatia msichana mahali, hiyo kitu inaweza enda public. Na hizo tumemuona mahali. So we are Like tunakuja tukua kama public figure, unaona?
Wataanza kusema.
So mimi mambo ya gari, unajua, the first time I took a photo with na hiyo gari, nilikuwa nimeenda kuangalia, kaenda Kisumu, nikaangalia the price of the vehicle, nione gani na gani. Hata siku sasa nikifika nikaona hii, tukaelewana, wanasema Dibos ni ukitaka full price ni hivi, ukitaka Dibos ni hivi. So mimi nikaangalia pesa yenye nilikuwa nayo haingefika the amount. Nikasema hapa, nikaongea, so I took a photo. So one of my friend, kijana rafiki yangu karibu, so akaichukua na akasambaza Livingstone na finally. So it was Kurudi tena waambia watu, lakini so baadaye nikaona, so because kwa sababu imeshasemwa na imeenda na nilikuwa na hiyo nia.
Ameshanunua gari.
I went to Kisumu kufanya hiyo mambo, ikabidi nirudi wapi? So nikaona hiyo bei, mtu mwingine akaniambia you have to go to Mombasa.
Mombasa.
So another time nikapanga tena nikaenda Mombasa. So nikachukua Mombasa, na mimi ni mwanabiashara. Unajua mtu ana expect ukuje na gari, utembee na gari.
Waione, waione.
Sasa at my age sasa niko na bibi wawili, sasa nitaongeza sana nikianza kutembea. So mimi nikasema, mimi ni mwanabiashara, I do business, whatever I do, kila kitu nilikuwa nafanya ni biashara, najaribu. Sasa nikichukua hata there was a time nikanunua pikipiki, nikasema hii pikipiki, lakini nikaona kwa sababu mimi ni mtu wa kutembea tembea, I have to use a motorbike. Lakini gari ni ya biashara. Hata mwenyewe sijajifunza hiyo gari yenyewe, nikajua the vehicle is giving me money every gari hiyo Hiyo iko kazi.
So in short tuseme gari iko na iko kazi. Sasa wale ambao mlikuwa mnauliza jamaa alipeleka wapi gari, jua gari iko na iko kazi.
Gari iko kazi.
Sasa msiulize ati alifanya aje, labda mseme alisota akauza gari. Gari iko. Alafu swali lingine, jana nilikuwa napita mtandao hapa na pale nikakuona bwana uko na mheshimiwa Didmus Barasa.
Yes.
Sijui uko na plan gani? Labda ulikuwa unataka
Mimi huwa najaribu nikuwe smart in politics, nikuwe smart. Huwa sitaki nikuwe nje. Huwa nacheza nikuwe ndani. Mahali penye mimi siko ndani ni ya governor tu wa Bungoma wa sahi. Hiyo siwezi sema niko ndani. Lakini kwa MCA, mbunge, kwa woman rep, kwa senator, au watu they are good friends of mine. If I call them now. So mimi unajua unaona mtu mwenye anakuja kwa governor, unaanza kujipanga, eh?
Ah, wewe ngoja ngoja. Umesema muda bado. Nimekuuliza sasa hivi ukasema muda bado.
Unajua muda bado.
Wewe sasa ushaona mwenye anataka kuwa gavana.
Unajua muda bado, lakini unaangalia maneno vile inaenda. Unaangalia, mimi huwa napiga hesabu. Unajua mtu akisema fulani haizi. Mimi naangalia nyuma na mbele, unaangalia kando kando.
Unapiga hesabu.
So mimi naona hapo nimejipanga panga. Nimejipanga. Nimekwambia kwa MCA hiyo siwezi jua sahi nani hapo. Nani ati
Lakini gavana uko sure?
Lakini gavana huyo naye nimeona.
Uko sure?
Niko sure, nimeona hivi hata.
So unatuambia sasa Didmus ndio governor 2027.
Hata kura ikipigwa leo huyo ndio anachukua gavana. Ah, huyo ndio gavana.
Kwa sababu ulikuwa naye na nimekuuliza ukasema unapima pima, so uko sure ni nani governor.
Mimi niko naye, niko na yeye, niko na Didmus na huyo ndio huyo huyo tu, sioni mtu mwingine.
So Didmus ndio governor wetu.
Kwa sababu former kurudi huyo ni mgumu.
Ah, ni ngumu.
Huyo ni mgumu.
Na inamaanisha kama ushaona kweli Didmus ni governor, umeanza kutembea na yeye. Ni nini unatafuta?
Mimi huwa natafuta mimi
Nini unatafuta? Ama wewe pia unataka kuwa kiongozi mahali na ni venye utuambii mapema?
unajua mimi unajua mimi bado napeka mahesabu. In fact there was just to nilipost nikiwa, it was 2016, nikisema nitasimama MCA 2020, 2017, 2027.
27.
So kuna wakati Facebook ikanikumbusha, unaona post inakumbusha, ai, nikasema kumbe 2027.
Inakuleteanga.
So mimi kusimama na unajua unaangalia, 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 nisimame, unaangalia, unaangalia, lakini capability yangu yote nikisimama kura nipite ni 2032. Hiyo napita haraka sana.
2032. Ushajirate, ushaona.
Lakini sasa unajua mimi kuenda kwa hao mtu kama governor, kuna dunia ni connection bwana. Kuna watu wanalilia kwa opposition tu, mtu alilia alilia, lakini mimi lazima nikuwe ndani.
Unataka kwa serikali.
Nikiwa na nikipiga simu governor anashika simu bwana.
Ndio maana naona uko naye karibu sana.
Ndio unajipanga mapema, unajipanga mapema. Mpaka hapa good friend of mine alitangulia huko, kijana ambaye nilimkuza mambo ya blogging nini, sasa akatangulia huko.
Mpaka
Kijana mzuri sana alienda.
Unaona saa hii wewe.
Sasa mimi sasa niko hapa, tuko kwa serikali bwana. Huyo hiyo nimejipanga hiyo.
Ushajipanga mambo yako.
Hata mseme nini, nimejipanga my friend.
So kuna faida gani vijana wetu watafaidika aje? Kwa sababu wewe ndiye kiongozi wa vijana huku Bukembe East.
Mimi
Ukienda mbele nini, hawa vijana watafaidika aje?
unajua shida ni unajua ukiwa kiongozi wa chama wa political party ni tofauti sana na kuwa kiongozi wa kitu kingine. A political party, you will have to encounter some difficulties on the way. Unakutana na mwamba, unakutana na hizo. So kuna challenge kwa sababu mtu mwingine akisikia Ford Kenya anasema hiyo, we have followers, we have followers and we have those who have the party. So you find there's another youth leader of another party, another party. Unajua hiyo vyama zingine ndogo ndogo kama si kubwa kama hii ya Ford Kenya. Unaona wako. So we have challenges of controlling the entire group of the youths. So lakini wale ambao wako karibu, kwa sababu sasa hii mimi I have mentored a few. Kuna vijana kadhaa wenye niko sure ni mentor kupitia unajua ukipea mtu wisdom tu, kumwambia advice, fanya hivi na hivi na hivi, watu vijana wanasonga, hata si lazima akuwa wapati.
Si lazima.
With a few. Ukiona nikitembea na vijana, mimi siwezi tembea na kijana tu wa Ford Kenya peke yake. Mimi I walk with wao wengine wote.
Ni kila mtu.
Sasa ndio maana unaona kuna wengine wanatoa ushuhuda mzuri kuhusu mimi wenye nimekuwa nao karibu. They understand me very well.
Hivyo ni vizuri. Najua saa at least vijana pia wataona pia ukiingia kwa serikali pia wako kwenye hiyo serikali.
Kwenye ndani ya serikali.
So nilikuwa napitia mtandao asubuhi nikaona kuna group fulani ya vijana wamekaa mahali wakasema sijui ni initiative ilikuwa, nimesahau kidogo, lakini kuna initiative fulani walikuwa na sijui ni hiyo ama nilikuwa napita pita tu haraka haraka nikaona kuna group imekaa.
Alternative voice. Is that kuna group ya vijana inajiita Alternative Voice. Hiyo ni hiyo, unajua mimi na kiongozi wao niliwahi fanya kazi naye. Tuliwahi tembea na yeye 2022. Sasa hii amekuja na form nyingine ya Alternative Voice. Alternative Voice hiyo ni timu tu ya the former governor. Hakuna, unajua watu wanapiga sasa, nimewambia hii dunia, hii Kenya lazima ukae mchanja, kaa ready, kaa rada. Unajua sasa huyo amechukua watu amewaambia, so we have alternative voice, tujitegemee sisi wenyewe. Wanajitegemea wenyewe kupitia wapi? Hiyo ni team. Ukiona members hapo ni watu wa the former governor, the former governor wanajiunga.
Ndio
Hakuna hiyo kitu, hakuna. Hao ni uongo wanaambia vijana.
Sasa
Hakuna mambo ya alternative voice.
utaambiaje vijana wamejipeleka huko?
Ah, waende wa shamba. Watu waende shamba walime bwana.
Eh? Kwa sababu si unajua hiyo ni kitu yenye inaweza kuja kwa community.
Watu waende wapande mahindi. There is nothing like that.
Nakuja kwa community, vijana hawana kazi wanaenda tu.
Juzi nataka niambie vijana hakuna kitu kama hiyo. Juzi wamekuwa Tongaren tuna sijui wameungana na Red Cross wanatoa jiggers watoto watu nini nini nini.
Hiyo ni grupu ingine ambayo mimi kulingana na akili yangu na watu members wenye wako hapo, kama kina Haninga huyo wa Tongareni, sijui nani, hiyo Ignatius. Hiyo ni timu tu ya the former governor.
So vijana wanadanganywa.
Wanadanganywa sana, watachezwa. Sisi tulitembea tukiitwa Lusaka Youth Summit. And the current huyo kiongozi wa huyo timu aliita Lusaka Youth Summit. I don't, kila ward tutakuwa tunaajiri vijana wapi? Yeye alienda akapewa zake akaenda. Sasa tena amerudi na ingine.
Anataka kuja kudanganya vijana wetu.
Anadanganya vijana wetu bwana, na ingine bwana.
Hawataki, wanataka waende huko ndio wapige siasa vizuri.
Hakuna kitu kama hiyo. Vijana waende shamba, walime, wafanye bidii, wajitume, wajitume. I have seen some youths wanajituma. Mtu anaamka, nimeona vijana kadhaa kama huku kwetu, wengine ni wakulima, wengine wanaanza kufanya hizi vitu za social media, wanajituma, wanajituma, kama huyu kijana anaitwa Brian we Mwangala, huyu anajituma mwenyewe, anafanya bidii, unaona? Unajua, sasa hii vitu pesa iko, sasa hii pesa iko online.
Pesa iko online.
Pesa mingi iko online. We get a lot of money from online.
Wacha turudi bado hapo kwa vijana, na nataka tuingie kwa suala la talanta kwenye wodi yetu. Kiongozi wetu anasaidia hiyo side ya art ama ameiachilia tu?
Kiongozi mgani?
Kiongozi mwenye ako side.
Wapi?
Acha tuongee Bukembe East, hiyo MCA mwenye ako kwa kiti. Anasaidia talents kwa vijana ama imeachwa?
Kwanza unajua Mimi sasa sitakuja kudiscuss hapa mambo ya MCA.
Lakini hiyo ni kitu inahusu vijana.
Lakini
hiyo ni kitu inahusu vijana.
Kwa maisha yangu mimi nikiona hivi, ajaribu kutafuta vijana, ajaribu kwa sababu vijana nikiona wengi walienda nyuma. Walienda nyuma wengi sana. So kama anataka ashike vijana, unajua hawa mama, unajua kuna group za mama, watu wanasiasa wanaenda huko, hawajui ya kwamba mimi mtoto nikienda kwa boma na convince wazazi wangu wote wananifuata. Na baba, mimi nimeona hii ndio njia. Mama, we, na ndugu zangu nawaambia hivi na hivi. So vijana ndo nguzo, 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 nguzo kabisa. Na vijana ndo inafaa wanasiasa washike. Lakini sasa mtu ukiona during campaign unatafuta vijana. Wakati wa matunda, Tuende tu kwa mama, tusaidie wamama so unaona.
unawatoroka. Peke yao ndo
Wao pia wakuja wasaidie vijana. Na hawa vijana sasa hivi wako na akili. Ikifika mwaka wa siasa wanakuambia, "Wewe ulitupromise hii na hii na hii na hufanya." So sometimes just try to fulfill some promises. Empower them. Jaribu kuempower hata wawili. Wenye unasimama mahali unasema, "Huyu nimemempower. Alikuwa hivi kweli?" Unasema hata unasema, "Hapana. Sasa yako vipi?" Unaona? So ajaribu kufanya hivyo.
Ni kwa sababu nimeuliza hivyo kwa sababu tumeongelea issue ya kusema pesa iko online. Na ni pesa mingi sana iko online.
Pesa iko online. Even sasa mimi, one of my business I earn from online. Yes.
So huwezi sema unapata pesa online kama umekaa tu.
Hawezi kupata pesa.
Na kuna yule kijana anataka, ako na idea, lakini kuna kitu tu hana. Unaona, hizo ndio vitu nimeuliza. Je, kuna vijana ambao wamefaidika?
Exactly. Ama? Unaona vijana, mimi niko na vijana wangapi? Vijana like watatu. Whom through my ujanja yangu ya online nimewasaidia. I have kijana anajiita Duncan Mutila, mwingine anaitwa Lamek. Kuna kijana anaitwa Timo. I try to show them some things online to make money. And we are, unajua hii kitu inakuwa na nguvu, but we have those who gave up. Kuna one of the one that is now seeing the fruits is Duncan Mutila. Duncan Mutila is yeye anakuwa ako sawa. So kuna vitu zingine kama hawa wa social media, kuna wale ambao wanajituma kwa YouTube nini, like example, kijana mwenye nakwambia huyu Brian, huyu Mwangala, huyu Sasa unaona yeye kuna vitu hana.
Hiyo naona kazi.
So kuna wanasiasa inafaa watafute vijana kama hao, ununulie kama mtu anataka kamera 50,000 ama 70,000.
Msaidie.
Just buy, hela, toa 70,000. Nimejaribu kutoa 30,000, nimepea vijana. So kuna vitu zingine vinahitajika mitambo mzuri kidogo. Kuna wengine simu nzuri ama mitambo mzuri. So unajua ukiambia mtu kijana, ukimwempower na umpe kitu kama hii, atafanya vizuri. So wanasiasa waangalie hivyo, na viongozi ambao wako kwa siasa waangalie, waempower vijana. Kama mtu anataka kamera, mnunulie kamera, Je, afanye
Itampea pesa kidogo online, atajishughulisha na mambo mengine ataepuka.
Yes.
Acha tuingie kwenye constituency ya Kanduyi kidogo tukimalizia malizia.
Yes.
Unaionaje siasa ya Kanduyi? Kanduyi sasa at large, wachana na ward.
Kanduyi, mimi Kanduyi najua kwa sababu there was a time nilikuwa kiongozi wa kikundi fulani ya Kanduyi, nilikuwa natembea Kanduyi yote. Ile Kanduyi yote nilikuwa na kuna watu wanakuwa na kuna group ya Sulwe. Nilikuwa kwa Kanduyi CBO, tukaunda Sulwe FM Self Help Group. So nikakuwa welfare officer. Nilikuwa natembea Kanduyi yote tukichengea watu manyumba nini. Sasa kuanzia tu Timara Karuko Sasori huko chini uende hizo ward zote nane za Kanduyi. Naelewa hakuna mahali sijui. So najua politics ya Kanduyi pia najua vizuri sana.
So uko informed na kila kitu.
Niko informed na kila kitu na mbunge ambaye yako ambaye Mheshimiwa John Makali.
Makali.
Unajua huyo jamaa kuna vitu alikuja akaanza akafanya ikakuwa kama wakati ya Kibaki na Moi. Kibaki vile alikuja kuna vitu alifanya yenye hatukuwa tunaona. Unaona? Sasa huyu mbunge wa Kanduyi vile alikuja pia akaanza kufanya vitu zingine zenye hatukuwa tumewahi ona kwa miaka ambayo imepita karibu 50. Hakuwa tuko tunaona hizo vitu. Unaona sasa hii bursary naona politics sasa unaona huyu jamaa saa hii yeye mtu kumwangusha chini itakuwa ngumu. Saa hii ameshika ground.
So anafanya kazi.
Anafanya kazi ya jamaa, anachapa kazi bwana.
Sio kama nimeona juzi kwa mtandao kuna yule mwenye amenunua tent ameweka tent ya milioni 5 kukuja ku oversee bursary ya milioni 3. Umeona hiyo kweli?
Kuna watu lakini unajua yeye alifanya bursary ikakuwa devolved, akakuja mpaka kwa ground. Kwa kama kwetu akachukua machief. Chief, wewe ndio unajua watu hapa. Sasa unajua saa hii ukilalamika kwa ward yako hata mtu fulani hakupata bursary, tafuta chief. Chief ndio ako responsible.
Hao ndio wanajua kila kitu.
Kwa sababu yeye walimweka hapo kama overseer wa kuangalia hiyo nini. Asema huyu kijana ni wa nani?
Kwenye
Huyu ni wa nani? Huyu ana qualify kwa sababu yeye anajua. Hao machifu wanajua. Wako na wakazao wao wanajua. So jamaa amefanya kitu na yeye hakuna hiyo launching tu peke yake, alikuwa anatembea tu kwa shule anasema peana hii, peana peana. Alikuwa anafanya vitu hata unatumia milioni 1 ku
unaona sasa tukiangalia ni kama hapo sasa ndio pesa inapotea. Na mnaanza kusema wao nini nini kwa sababu huwezi weka nini ya milioni 5 na kuja kupeana basari ya milioni 3.
lakini Kanduyi we are doing for the first time watoto wa day scholar wanapata pesa Kanduyi 5,000. Na day scholar siku hizi ni 8,000, 7,000.
8,000.
Sasa ukipewa 5,000 umebaki na ngapi?
Hiyo haiwezi kushinda.
Tatu. Sasa tatu unauza mayai grade ngapi na unapeana So like in Kanduyi now education is free.
Hiyo haiwezi kushinda. Hiyo haiwezi kushinda na watoto.
Tuseme hivyo. Kwa day scholar ni kama bure bwana.
Hiyo ni kama bure. Na imewasaidia sana.
Ah, imewasaidia.
Wale ambao walikuwa wamelemewa kidogo, sasa hivi watoto wako shule.
Ah, sasa watoto kwa shule bwana.
So tunaweza sema kiongozi anafanya kazi.
Oh, hongera sana kwa hiyo jamaa bwana. Anachapa kazi bwana.
Na wacha niingie kwa sports kidogo naona hawa vijana wetu wa Nzoia, hiyo timu yetu ya Nzoia.
Timu ya
Naona ni kama iko na shida, naona kwa magroups kila saa wanashinda tuchange waende wacheze mahali, tuchange waende wacheze mahali. Mbona hawa viongozi wasiingilie tu wasaidia hao vijana wakienda kucheza mahali wakuwe tu sure watacheza, warudi wakule, wapate mkate wao kila siku na timu itagrow vizuri. Mbona wasiingilie kati? Mbona watu kila siku ni kuchangisha pesa waende?
Timu ya Nzoia, mimi kwanza ni treasurer wa fans wa Nzoia.
Nzoia.
Mimi ni treasurer na timu ya Nzoia ilifika mahali Nzoia ikakuwa na shida na Nzoia ika withdraw the support from the team.
Kwa hiyo timu.
Wakatoka kama sasa sisi timu ikabaki independent.
So timu iko independent.
Sasa sasa mimi nataka nishukuru the Speaker of the National Assembly, Mheshimiwa Moses Wetangula. Amekuwa anasimama na timu. Anatoa shilingi, akatoa milioni 2, anatoa 200, 200,000. Kila wakati akiona watu wamelemewa anatoa 200 ama ngapi. So ametusaidia sana. Huyo naye nampongeza kwa sababu yeye ndiye anasimama na hiyo timu. So kuna wakati wakaanza kusema wanatafuta sasa timu iko free, watafute sponsor. Ndio? Sponsor wamepatikana sasa kama watatu. Na tena kampuni inakataa.
Hawataki sponsor.
Hawataki wapeane, hawataki. So tufanye aje? Sasa kitu yenye mimi nalaumu the MD wa Nzoia. Huyo ndio mtu ambaye sasa anaanza kulala kwa kazi.
Sijui kwa nini ukatalie kitu ambayo kama wangesema wanataka uwanja wao, watuambie uwanja, hatutaki uwanja, sisi tuko na uwanja nini, uwanja ya public hii ni hii ni ya serikali.
Hii ya Kanduyi ya Masinde Muliro.
Kama unaona hiyo ni ya kitu inakuwa kama private, waende huku. So tukasema ma sponsor wakapatikana watu kama watatu wanataka wafanye nini, wapeane, wachukue timu. Management ya Nzoia imekataa. Sasa sisi tu ma players nani, chairman Kadenge anaumia, huyu jamaa anaumia. Huyu jamaa anajituma, tumechanga, tumechanga, jamaa anatoa pesa yake.
Anashinda ameitisha msaada.
Hata sometime budget inaweza kuwa 230. Ako na 100. Ataenda aseme tulicollect 100 na expenditure ni 230. Yaani amechukua pesa zake ametumia. So jamaa na familia yake, Kadenge na familia yake.
Amesacrifice sana. Wamesacrifice.
Amesacrifice na hii timu bwana. So mimi naomba management ya Nzoia Sugar Company iwachilie timu tupate masponsor, sponsor waingie, kwa sababu tukisema wanasiasa wasimame naye hakuna.
Hakuna.
I'm very happy to see that only the speaker amesimama na hiyo timu, anatoa pesa kila wakati. So management ya Nzoia iwachilie hiyo timu, sponsor ambao unaingia, alafu management ya Nzoia ilipe players zile pesa ambazo zilikuwa za nyuma wakati walisema tume withdraw, sasa walipe, kwa sababu pesa iko bwana.
Za nyuma.
Players wanaumia, wanaumia, wanalia. Hata mimi wananipigianga masimu bwana, wanalia, wana kiongozi nitumie kwa 200 wakati sina, wakati mwingine kama niko nayo nawasaidia.
Analia eh. Unawapea.
So timu iko na shida sana, inaumia sana
Timu inaumia sana kwa sababu nasema hivyo kwa sababu nimekuwa na niko kwa zile groups ambazo unaona wakichanga changa, na nilikuwa nashangaa mbona watu wachangishe pesa na kuna viongozi, eh?
ya group siku wanachanga kila wakati. Sasa viongozi unajua wengine wanataka watoe juu ya PR tu kidogo, kuna wengine wengine sijui nini.
Ndio waseme tulisaidia, tulifanya nini, na hiyo ndio sasa shida ya viongozi wetu wa siku hizi.
Sasa hiyo ndio shida, wanataka kuingilia kusaidia timu yetu.
Tunaona ni kama tunafika mwisho muda wetu, na naweza sema sasa, unaweza ambia nini jambo lako la mwisho tukimalizia, jambo lako la mwisho kwa vijana, kwa watu wa Bukembe East kama viongozi wa vijana?
Kwa vijana mimi nataka niseme hivi, tujitume sisi wenyewe kwanza. I want to appreciate the team of Youth Unity. Kuna vijana wana Bukembe East wote wameamua, wanatembea, wanasema we want to work together. We want to have a voice. Wanatembea, ni hiyo revolution nimeona inaamuka. Wanasema we want to move as a team. We want to stand up and speak the truth. Wasimame, waache kukaa kwa nyumba tu, wasimame waongee. Uongozi sisi tukiamua kufanya mabadiliko, we can do it. And I want to appreciate the youth, nini, Keva Juma. Keva Juma is trying to bring the youths together, which I also support that initiative. I support the initiative because we are not on the side of mtu mmoja mwanasiasa. We are speaking our mind. Tunaendanga mahali, mimi natoa pesa yangu, ama yeye fulani anatoa, ama fulani tunachanga, tunasaidia in a session. So we youth wa Bukembe East wetu tukuje pamoja, we speak one language. Tukifika kati ya siasa, kila mtu amekuwa amekomaa akili, alafu tujitume, tujitume bwana, tusikimbie kwa magari. Hiyo magari siku moja tu utaanguka. Wanasiasa wanaenda kwa gari, utaangukia kwa gari ukufe.
Utaanguka bure.
Utaanguka kwa gari. Sasa sisi tujitume, wakati ingine uko expensive. Unajua hizi saa hizi huwezi niona ati nafuata ati nakimbia kwa gari.
Wewe ndio unatafuta.
Ah, mimi natafuta bwana. Sasa hivi mimi simu, wao wenyewe wanasimama kura, wote wananipigia simu, kila mtu anataka nimsupport. Namwambia tulia, saa hizi wakati wa siasa ni wakati wa mwenye aka afanye kazi.
Tulia, tulia. Fanya kazi tu, tuone maendeleo.
Tunaanza kupeana marks, ikifika wakati yake tunafanya fulani, tunaona your capability, ama wewe uende nyumbani ama unaweza endelea. Hivyo tutafika wakati. So vijana tuende tujitume, tufuge kuku, tuende shamba. Unajua mimi ni mkulima, I say it because mimi ni mkulima. Mimi nalima mahindi, mimi napanda miwa, mimi nafuga kuku. Ukitaka kuku hata kama moja kwangu utapata.
Ziko.
Na kuku wako wengi sana. Nafuga kuku and those things. Mboga ukwe nayo, si ati lazima uende ununue sukuma ya 20 kwa siku. Tumia,
Na hiyo bado pia hiyo itakupea pesa kidogo kidogo.
itakupea pesa bwana. Mimi I get money from farming.
So asante sana mgeni wetu, asante kututembelea kwenye podcast yetu. Leo tumekuwa naye Livingstone Sichangi ambaye ni kiongozi wa vijana Bukembe East. Na tumefurahia sana kuwa naye siku ya leo.
Wale wote ambao wanatufuatilia kwa mitandao, TikTok tuko kama Fantana Podcast, YouTube Fantana Podcast, Instagram kila mahali jina ni Fantana Podcast. Na asanteni sana kuwa na sisi siku ya, asanteni sana kuwa na sisi siku ya, asanteni sana kuwa.